Mimi nimeamua kwenda kushikana na Abdulswamad Sharif Nassir bila kujali rangi, bila kujali dini, bila kujali kabila. Manake mimi naamini mimi ni Mkenya. Na hivyo ndo tunavyoishi ndani ya Mombasa. Tumeishi sisi bila kubaguana kwa misingi ya dini wala kabila, sivyo? Wagiriama, Wajaluo, hizi kabila zote twaishi kama jamii moja, si ni hivyo? Hatujajua hata siku moja huyu ni kabila hili, yule ni kabila lile. Watu wameingia ndani ya Mombasa sasa, wataka kutugawanya, watakaonyeshe huyu ni Mkristo, huyu ni Muislamu, huyu ni Mjaluo, huyu sijui ni Mbaluya, huyu ni hivi, huyu ni vile. Mwisho wa kwisha watatuachia dhiki, wataenda zao, sisi tubaki hapa twashikana makoo. Tuko pamoja eh? Hawa watu wakataeni. Siku ile nilikuwa naamua, nimeitwa na Abdulswamad Sharif Nassir. Nilikaa kwanza nikapiga moyo konde nikasema, lakini huku Mombasa siasa imeingia sana hii ya rangi. Huyu Abdulswamad nitabebana naye vipi? Tuko pamoja na mnisikize vizuri. Nitabebana naye huyu bwana vipi? Kule nje watu wengi wasema sana hii siasa ya rangi ambayo hawa matapeli wameingiza. Nikakaa kwanza nikasema, ule wema niliouona wa babake Abdulswamad Sharif, nina uhakika nitakapozunguka zunguka Mombasa niulize, nitapata yule mwanae pia ana ukaribu kama huo. Abdulswamad amesaidia watu wengi sana ndani ya Mombasa. Juzi tumekwenda na Kadenge huyu hapa, huyu Kadenge. Tumekwenda mahali panaitwa Bombo. Watu wametuita kwa sababu wananijua, wakaenda kutuambia, bana, unajua sisi huku tuko Kisauni, lakini tulifikwa na shida, tunataka kuvunjiwa. Na aliyolibeba hili swala hili kulipeleka bungeni si mtu mwingine, alikuwa ni mbunge wa Mvita. Mbunge wa Mvita alikuwa yashughulikia masuala ya wapi?